Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Hivi sasa tunaendelea na darasa letu hili kwenye somo la akhlaq kwenye kitabu hiki Makarimul Akhlaq, kama ni mkarara ambao tumekusanya hadithi hizi na sifa hizi kwa ajili ya kufanya wepesi pale ambapo ni vigumu sifa kama hizi kuzipata kwenye kitabu kimoja, na ni vigumu vile vile hadithi kama hizo zote tulizosoma sio rahisi wala kawaida kuzipata kwenye kitabu kimoja. Sasa tunamalizia kitabu chetu hiki juu ya kuzitaja baadhi ya sifa za kitabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tunaondokea kwenye sifa ya 20, kwenye sifa ya 21, na sifa hiyo inasema kana waqaruhu ajaba, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam heshima yake ni ya maajabu. Kana waqaruhu, kulikuwa kuheshimu kwake Mtume ajaban, ni kwenye kuajabisha sana, kwamba heshima yake Mtume ilikuwa ni ajabu anavyoheshimu watu. La yadhahaku, hacheki, illa tabassuman, isipokuwa kwa kufurahi, yani kwa lugha yetu ya huku shamba kufunafuna. La yadhahaku, hacheki Mtume akapiga mikelele watu wote kama garini wakageuka nyuma. Mtu anacheka kama kuku mke anetaka kutaga. Unaweza ukadhania mtu ananyambuka. Alikuwa hana sifa hiyo, kwa sababu ni sifa ya kikasoro kwa yeye Mtume. La yadhahaku, hacheki, illa tabassuma, isipokuwa kufurahi furahi, kwamba unamuona Mtume kafurahi, lakini alikuwa hacheki ovyo ovyo. Si kwamba ilikuwa hacheki meno yakaonekana. Kuna matukio kadhaa Mtume alicheka meno mpaka ya mbavuni yakaonekana, lakini ni mara chache. Sio anapiga macheko kwa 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 kwa, utafikiria kuku. La yadhahaku, alikuwa Mtume hacheki illa tabassuma, isipokuwa kufurahi. Kufurahi ni karibu ya meno kuonekana nje au kuonekana nje kidogo, na ilikuwa ni mara chache kucheka Mtume mpaka meno ya mbavuni yakaonekana. Alicheka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka meno ya mbavuni yakadhihiri, pale ambapo sahaba mmoja alimuingilia mke wake ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani na akawa hana cha kutoa kafara. Mtume mwisho zikatokezea kapu mbili za tende akampa kama moja hivi akatoe sadaka. Basi pia akamwambia Rasulullah, unajua wewe kwamba kwa kule mji tunaokaa sisi wa majabali meusi pale katikati hakuna mtu maskini kuliko mie, hivyo mimi ndo nikatoe sadaka. Akamwambia chukua ukale na wake zako. Mtume akacheka, ama huu mjanja wa mwisho kweli kweli. Pia ile tende anaitaka yeye na kosa keshafanya. Kwa hiyo Mtume alicheka mpaka meno ya mbavuni yakadhihiri, lakini ilikuwa ni mara chache, bali alikuwa kathira tabassumi, ni mwingi wa kufurahi furahi. Wala yatakallamu illa inda alhaja, wala hazungumzi Mtume isipokuwa wakati wa haja. Ukimwona mtu anazungumza sana, ana mapungufu ya akili, hata ukiona ana tai, ela yawe ni maneno ya nini? Kwa sababu kunyamaza ni hikma na ndiyo upambo wa wanazuoni. Hasemi semi ovyo, sababu anajua kila neno analolisema lina masala siku ya Kiyama. Anakuwa ni mkimya, anapima yale maneno yake, isiwe anaisemea ovyo tu. Lakini wamesema wanazuoni, idha tamma Aqlul insani kalla kalamuhu, itakapokamilia akili ya mtu maneno huwa machache. Ukimwona mtu kakaa kigogoni tu au garini tu anazungumza tu, huyo ni mpungufu wa akili. Vyote mtakavyomuona huyo ni mpungufu wa akili, kwa sababu hazingatii kwamba haya anayoyasema yanaandikwa, na kasahau kabisa kuwa Mungu amesema ma yalfidhu min qawlin, hatamki mwanadamu tamko lolote illa ladaihi raqibun atidu, isipokuwa mbele yake kuna malaika raqibu na atidu, mmoja anaandika mema, mmoja mabaya. Sasa ukitaka kumuona ni nani mpungufu wa akili, angalia yule anayezungumza sana muda mrefu kwenye kijiwe, huyo ndiye huyo ambaye atakuwa na mapungufu ya akili. Tendo hili kwa wanawake lipo, kwa wanaume lipo. Yeye anasema sema tu, basi ana shoti ya akili. Sasa Mtume alikuwa wala yatakallamu illa inda alhaja, hazungumzi isipokuwa kwa haja. Sifa ya 22 hiyo, wote mnavyoiona ni sifa ya 22. Kana idha kariha shay'an, alikuwa Mtume anapokichukia kitu, urifa dhalika fi wajhihi, hujulikana hivyo kwamba hapa Mtume amechukia kwenye uso wake. Havuti mdomo Mtume. Tumefahamiana eh? Alikuwa akichukia kitu, kama ni neno limefanywa au tendo, basi angalia uso wake, utajionyesha kwamba hauna furaha, una mabadiliko. Ujue hapo utakuwa umemkera Mtume. Siku moja Umar ibn al-Khattab na wenzake masahaba walikuwa wamekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume akaruhusi masahaba zake waulize. Wakauliza watu, basi ikawa sasa kuna watu wameishiwa na maswali, anasimama sahaba anamuuliza Mtume, man ana ya Rasulullah? Umeona upuzi. Sasa Mtume anamwambia we ni fulani bin fulani bin fulani. Kapatia. Husimama mwingine, man ana ya Rasulullah? Umefahamiana? Mwisho Umar akaona uso wa Mtume unaanza kusawijika. Mimi natakeni muulize mambo ya maana, wewe unaniuliza ni nani? Nikija nikwambia we ni fulani ibn Abdallah, mtoto wa zina, utaonaje? Sasa Mtume akachukia, yeye anasubiri maswali ya maana. Kama hapana iwe basi, mtu anasimama man ana ya Rasulullah, tena anamwambia we fulani. Anauliza baba yangu nani? Hai, akija akimwambia we huna baba, mtoto wa zina, itakuwaje mbele za watu? Sasa Umar alipoona uso wa Mtume unaanza kidogo kubadilika, akasema Rasulullah, tumekoma, tumekoma Rasulullah, hatuulizi tena maswali kama hayo. Ilikuwa mchezo, wanamuhisi kama babu yao hivi, kwa sababu ni mpole. Umefahamiana eh? Sasa kana idha kariha, alikuwa Mtume anapochukia shay'an kitu, urifa dhalika, hujulikana hivyo kwamba tayari Mtume kwa hapa hajapendezeshwa na maneno au matendo haya, fi wajhihi, kwenye uso wake. Mfahamiana eh? Sifa ya 24 ima 23, tasema hivyo 24. Sifa ya 24, lam yakun fahisha, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni muovu, wala mutafahisha, wala mwenye kujifanya muovu, wala sakhaban, wala hakuwa ni mwenye kupiga makelele, bil aswaqi, sokoni, wala laanan, wala hakuwa mwenye kuwapiza, wala yajzi bisayiati sayia, halipi kwa baya alilofanyiwa baya mfano wake, wala yajzi bisayiati sayiata, wala halipi kwa baya alilofanyiwa baya mfano wake, walakin yafu, lakini anasamehe, wayasfahu, na anafuta kwenye moyo wake kama hajafanyiwapo jambo lolote. Sifa hiyo ya 24, lam yakun fahisha, Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwa ni mtu muovu, Wala mutafahisha, wala mwenye kujifanya muovu. Wala sakhaban, wala hakuwa ni mtu wa kupiga makelele. Fil aswaki, kwenye soko huko tena, kama walivyo watu wengine, akishafika sokoni tena huona ndo yuko huru kwa kila kitu kusema na kufanya. Wala laanan, wala hakuwa ni mwenye kuapiza. Wala yajzi bisayiati sayiata, wala alikuwa mtume halipi kwa baya alilofanyiwa baya kama lile. Walakin yafu, lakini husamehe. Wayasfahu, na hufuta ndani ya moyo kama hajafanyiwapo kosa mfano ule. Tumefahamiana eh? Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tunamuona hapa kwa sura kupitia tabia. Sifa ya 25, kana la yukabilu ahadan bishaiin yakrahuhu, alikuwa mtume hamkabili yoyote kwa kitu ambacho kinamchukiza. Wa kana, alikuwa mtume la yukabilu ahadan, hamkabili yoyote bishaiin, kwa kitu chochote, yakrahuhu, anachokichukia, akaweza kumtukana. Wa innama, na hakika si jambo jingine, yakulu, anasema mtume anapokasirishwa na kitu, anapochukia kitu, ma balu aqwamin yafaluna kadha wa kadha, kama ni matendo alikuwa akitumia lugha hii. Wanajali nini watu ambao pengine yafaluna kadha au yakuluna kadha au la yafaluna kadha. Ilikuwa mtume anapokasirika husema hivi. Sisi mtu yuko juu ya mimbari kwa sababu anakemea jambo, sa machawi ya maumumu, kuna siku tutayataja. Khatibu gani we unaitaka umtaje mtu kwa kuwa anafanya baya? Hana yeye akaja akakutajia baya la kwako likawa kubwa kuliko lile, utasemaje? Sasa hatakiwi khatibu kumtaja mtu kwa jina, ya mahumu, nye watu wazima ndo wachawi. Nishawahi kumsikia khatibu kama huyo. Ndo unasema nini? Unawaidhi, unaibisha. Kama umebidi la kukemea useme ma balu aqwamin, wanajali nini watu, nini wanakijali, nini wanakithamini, yafaluna kadha wa kadha. Maana kuna kuwaidhi na kuaibisha mtu. Tumefahamiana? Kuna mtu mmoja alinihadithia kwamba alikuwa na mzozo na mke wake. Sasa kaka yake ni khatibu. Sasa siku hiyo anaingia msikitini, alikuwa yule khatibu keshamaliza ile hutuba. Basi alipomuona huyo akasema, kwa sababu narudi kidogo, kwanza kuna watu huozeshwa wake wanene, lakini kwa sababu ya kumnyanyasa mkewe anakonda, humtamani. Na yule ndugu yake kakonda. Sasa yule kijana anataka arudi kinyume nyume, kisha ingia hatua asema ndo kwa kuwa kaniona vile yule. Ilikuwa keshafika inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, karudi tena. Mna watu wanaonyanyasa wanawake, maana kwa keshazungumza, lakini labda anamtega yule shemegi yake hajaingia msikitini, kwa hiyo hakupata kumramba. Sasa alipoingia keshafika inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, akarudi tena. Maana kuna watu huozeshwa wake wanene, lakini kwa sababu ya kuwanyanyasa hivi sasa utamkutia mtu kakonda humtamani. Sema ndo ananiambia mie yule ndugu yake kwa kuwa kakonda. Kwa ndo wangapi wameolewa wembamba na wamekuwa nini? Si mambo tu. Wangapi wameolewa wembamba hawatamaniki, jitu linakwenda kwao hilo, watu wanaulizana ni nani yule. Na walikuwa wakilidharau, wakimdharau mwanamke yule mwembamba. Tumefahamiana. Sasa kenda mtaani kila mwanamume roho inamtamba. Lakini na wangapi wameolewa wanene wamekonda na haja upatapo tena mwili kama ule, ni mambo ya kawaida. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokasirika au anapochukia jambo husema ma balu aqwamin, wanajali nini watu? Ma balu aqwamin, wanajali nini watu?
Yafaluna, pengine kadha, wanaofanya jambo kadha, au yakuluna kadha, au pengine la yakuluna kadha. Tumefahamiana vizuri. Hizi ndizo tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwamba anamtaja mtu kwa jina. Sifa ya 26 katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana la yaghdhibu, alikuwa hakasiriki Mtume, wala yantaqimu, wala hamtesi mtu, linafsihi, kwa ajili ya nafsi yake. Kama kakerwa yeye anastahimili tu, illa idha ntuhikati hurumatullahi taala, ila atakapovunjwa mambo matukufu ya Mungu, kwamba mtu ukienda kinyume na amri za Mungu basi hapo hukasirika, na kama pa kutesa pengine yule mtu kutiwa adabu, pengine mlevi kalewa, basi atapigwa japo mikwaju 40 ima 80. Au mtu kamsingizia mke wake juu ya zina, hana ushahidi, atapigwa hiyo mikwaju 80, au kamsingizia mtu mwingine. Kwa hiyo Mtume alikuwa la yaghdhibu bilkasri am bilfathi, kilahuma sawa. La yaghlabu, alikuwa hakasiriki. La yaghlabu, alikuwa hakasiriki Mtume. Wala yantakim, wala hatesi, linafsihi, kwa ajili ya nafsi yake. Illa idha ntuhikati hurumatullahi, isipokuwa atakapovunjwa mambo matukufu ya Mungu, fayantakimu lillahi, hutesa kwa ajili ya Mungu. Sifa 27, ma dharaba biyaminihi qattun, Mtume hajapiga kwa mkono wake wa kuliani, yani hajapiga kwa mkono wake kabisa, illa fi sabilillahi, isipokuwa akiwa katika sabilillahi, pengine vitani huko, basi mara nyingine imeonekana kutumia mkono huo kwa kupiga. Ma dharaba biyaminihi, hajapiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake wa kulia, kwa sababu ndio unaupigiwa, katu kabisa, illa fi sabilillahi, ila akiwa katika fi sabilillahi, yani vitani huko, basi imeonekana baadhi ya vita kutumia mkono wake huo kwa kupiga. Sifa ya 28, la taakhudhuhu nashwatu, haimchukui Mtume furaha, walkibru, na kibri, ani nasri, na akaacha kumnusuru mtu ambaye ana haki ya kunusuriwa kwa sababu ya furaha nashwa, au kwa sababu ya kibri, kujiona mkubwa, alafu akaacha kumnusuru mtu. Ilikuwa hana tabia hiyo. Kwa nini? Dakhala fi fathi Makkata, aliingia Mtume katika fathu Makka, siku ambayo Maka umekuwa ni mji wa Kiislamu baada ya kutekwa usiku na jeshi la Mtume lilokuwa chache kiasi fulani. Dakhala fi fathi Makkata ila alharami, aliingia Mtume katika fathu Makka, ushindi wa kuuteka ule mji wa Maka mpaka Maka kwenyewe. Khashian, akiwa ni mwenye kunyenyekea, mustakinan, mwenye utulivu. Khashian, akiwa ni mwenye kunyenyekea, mustakinan, mwenye utulivu. Dhakanuhu, kidevu chake, dhakanuhu, kidevu chake Mtume, yakadu yamasu, kinakurubia kugusa, dhahara rahilatihi, mgongo wa kipando chake, minadhullati lillah, kwa ajili ya kujidhalilisha kwa Mungu, minadhullati lillahi taala, kwa ajili ya kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, washukuri lahu, na kumshukuru yeye kuifungua mji wa Maka ukawa uko huru kwa kuabudiwa. Lam yadkhul mutakabbiran, hakuingia Mtume sallallahu alayhi wasallama hali ya kuwa ni mwenye kibri, wala mutajabbiran, wala hakuingia ndani ya mji wa Maka kwa sababu ndio weshauteka akiwa ni jabbari, wala muftakhiran, wala hakuingia akiwa ni mwenye kujifakharisha kujisifu, wala shamita, wala mwenye kupiga macheko. Kwa kuwa siku ile kina Abu Sufyan hawana ubavu tena na utajiri wao, na Mtume akawa anaamuru watu, hapana salama leo isipokuwa mtu aingie kwenye nyumba ya Abu Sufyan. Abu Sufyan akaulizwa Nadhani leo utakubali kwamba Mungu ni mmoja na mimi ni mtume. Akasema ninakubali Mungu ni mmoja, lakini na wasiwasi na wewe kuwa ni mtume. Ala mradi asiseme ukweli. Lakini baadaye kasilimu. Lakini huu ndiye mfadhili mkuu wa makafiri, alikuwa ni mfadhili mkuu wa makafiri juu ya kumfanyia uadui mbaya, akitumia pesa na kuajiri watu wamfanyie uadui mtume. Yeye vita vya Badri kasalimika. Kwa hiyo mtume alikuwa hivyo. Lam yadkhul mutakabbiran, hakuingia mji wa Maka akiwa ni mwenye kibri, wala mutajabbira, wala mwenye ujabari, wala muftakhiran, wala mwenye kujifakharisha, wala shamitan, wala mwenye kupiga macheko, kwamba amefurahi na kupiga macheko. Mwisho hadithi ya 151 hiyo, kutokana na utaratibu tunaotoka nao huko nyuma. An Abi Mas'udin radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Mas'udi ya mwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, atan nabiyya sallallahu alayhi wasallama, siku moja mtu mmoja alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama. Atan nabiyya sallallahu alayhi wasallama rajulun, mtu mmoja alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama. Atan nabiyya, alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama rajulun, mafulu muqaddam, fa'ilu muakhar. Mtu mmoja alimwendea Mtume fakallamahu, na akawa anamsemesha Mtume. Na mtu huyu kwa baadhi ya riwaya alikuwa anazunguka Likaba huyu. Fajala tur'adu faraisuhu, ikawa anatetemeshwa zile nyama zake za mabegani, kwamba anazungumza na mtu mkubwa, yule mtu anatetemeka. Fakala lahu, Mtume akamwambia yule mtu, hawin alaika, achana nayo, dharau hayo. Fa inni, hakika mimi, lastu bimaliki, mimi si mfalme. Unatetemeka kiasi hicho? Hawin alaika, achana nayo, fanya wepesi, jihisi uko mtu wa kawaida. Fa inni lastu bimaliki, mimi si mfalme. Mtu anatetemeka kama nini uvi. Innama, hakika jingine, anabnu mraatin, mimi ni mtoto wa mwanamke, taakulu alqadida, aliyekuwa anakula nyama za kuanika. Jitu moja katika majitu mafedhuli nilimuuliza mtu mmoja, unanijua mimi ni nani? Fedhuli hilo linaweza likapiga au likaua. Na watu wengine ndo husema hivyo, unanijua mimi nani mie? Kwani ndo nani? Basi lile jitu lenye kiburi likaambiwa na yule mtu duni, ninakujua. Akaambia, wewe ni mkojo wa mamako na babako. Kataa. Likarejesha mabega chini. Na ndiyo pakasema, kaifa yatakabbaru rajulu, vipi mtu hufanya kibri, kujiona mbabe. Wakad kharaja min makhraji albauli marratain, na ametoka kwenye matokeo ya mkojo mara mbili. Katokea kwenye matokeo ya mkojo wa babake, akatoka kwenye matokeo ya mkojo wa mamake. Kaifa yatakabbaru, vipi anafanya kibri mtu. Sasa sahaba huyu alipokutana na Mtume akawa anazungumza naye, alikuwa anatetemeka kweli kweli kwamba anazungumza na mtu mkubwa, nyama zake za mabegani zinatikisika. Lakini Mtume akamwambia kwamba hawin alaik, achana nalo hilo. Fa inni lastu bimalikin, mimi si mfalme, mimi siyo mfalme. Innama ana bnu mraatin, hakika sehemu nyingine mimi ni mtoto wa mwanamke. Taakulu alqadida, ambaye alikuwa anakula nyama za kukaushwa, ile inaitwa yami tashiriki kule Mina. Basi ni siku za kuanika nyama, kwamba wale wanyama wanaochinjwa kule Warabu ilikuwa wanawaanika, wakirudi wanarudi na kitoweleo na wanakauka kwa jua, maana hakuna jua, kuna hatari. Umefahamiana eh? Ayamu tashiriki, sio tashiriki kutanyika watu. Tashiriki maana yake ni siku za kuanika nyama. Siku hizi ndo wanatiwa mafrizani, na hata Mkiwaomba hiyo gharama yake bora muache, mtapewa, ni wa kwenu, lakini hiyo kuwapikisha mpaka mkawala, basi haina haja tena. Mimi mwaka jana nilimwambia marehemu Sheikh Hamisi hata kondoro 10 tuwaombe, akasema ni wazo zuri, lakini walifanya mwaka mmoja gharama yake ikawa ni kubwa. Akasema bora tule au kuku waliopikwa miezi 6 nyuma, unatiliwa lebo sasa, unaona hii huu kama ni kunde sijui nini zimepikwa miezi 6 au 3 nyuma, lakini inafuka. Unaletewa ubwabwa, umefahamiana? Ukufunua hivi unakutoa jasho, lakini umepikwa siku nyingi huko nyuma. Unahifadhiwa pale unapotaka kupewa, unapashwa moto. Watu wataalamu huko, umefahamiana eh? Kwa hiyo maani baadhi alkalimati, hadithi hiyo kaipokea Imamu al-Bukhari. Alfaraisu tumesema lahamu lati ni nyama ambazo baina aljambi walkatifi, ziko kati ya ubavu na bega. Tartaidu inda alfazai, ambazo hutetemeka wakati wa kufadhaika au hata kupata homa, zinaitwa alfarais. Alqadidu, na ile alqadidu allahamu almumallahu, nyama iliyotengenezwa almujaffafu fi shamsi, alafu ikakaushwa kwa jua, kubanikwa kwa jua lile. Kwa hiyo hapa kwa muda wetu ulivyo tutaweka hapa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanye wepesi wa kuzifuata tabia hizi ili ifikie siku na sisi tukutane na Mtume sallallahu alaihi wasallama tukiwa ni rafiki wake wa karibu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.